Ni Mr. Countdown, Millard Ayo na WCB in the house.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Baada ya moja ni gonge tano kabisa na kiumbe mpya WCB, Queen Darleen, mzee mwenyewe President Rich Mavoko pamoja na Rayvanny.
Yeah.
Eh bwana, karibuni sana.
Asante sana, asante sana bro.
Nimefurahi kuwaona.
Asante sana.
Hivi mnachezaga bahati nasibu nyinyi? Mmoja mmoja.
Nasibu tupo naye lakini bado.
Okay, kuna game fulani la kishikaji. Nataka nijue leo nani ameamka na bahati. Kila mmoja achague karatasi yake moja hapo. Au nataka nijue.
Mbona umechagua?
Kila mmoja achague kivyake.
Angalia bwana. Mbona kaangalia?
Sijaangalia hapana.
Kila mmoja achague kivyake.
Mbona tangu yake?
Ah, usinichagulie. Wacha wachague wote, atakayobaki ndio ya kwangu. Wacha wachague wote.
Ai, zitabaki nyingine.
Nataka niamini leo riziki mafungu. Ndio zimebaki hizi.
Haya wewe sitakuwaje sasa?
Haya. Haya.
Eh.
Naomba kila mmoja afungue aseme, nataka tujue nani leo ameamka na bahati, nani yuko na bahati fresh.
Mimi bwana sita.
Kila mmoja ataje ambacho kimeandikwa kwa hiyo karatasi.
Tuanze na huku.
Eh?
Ah, anzia kule.
Haya.
Ladies first.
Haya. Haya.
Mi nyumba Masaki.
Aya.
Kashinda maskini ya Mungu.
Inshallah.
Lava lava.
Mi vocha 300,000.
Vocha 300,000. All right.
Big.
Big.
Twende kaka.
Empty.
Big empty.
Anakwambia ndo kachagua empty.
Twende.
Of course hiyo karatasi imeandikwa empty, so Diamond simu ya tochi.
Simu ya tochi jamani. Alikujuaje?
Rolls Royce.
Rose. No.
Tuko vizuri.
Kwa
Nitakuja kwako Masaki.
No.
Nitakuja kwako Masaki.
Jamani, vocha 300,000.
hiyo huyu ameshinda nyumba Masaki, huyu Rolls Royce
Mungu ashinda
Rose.
Simu ya tochi kaka.
gari aina ya Rolls Royce.
Vocha 300,000.
Eh bana.
What's going empty?
Moja 300,000 simu gani?
simu benki.
Eh bana, karibuni sana, mimi nimefurahi sana kuwa na nyinyi.
Ah, tunashukuru sana.
President, nianze kwa president wenyewe of course, Diamond Platnumz. Nimefurahi sana kuwa na wewe kwenye chumba kimoja na uko na watu wako wa WCB. Miaka nyuma iliyopita nilikuwa nakuhoji wewe mwenyewe, ulikuwa uko mwenyewe. Sasa hivi watu wanafika wangapi ambao unao WCB?
Wako ukinitoa mimi 3 4 5 6 nafikiri.
Yaani wafanyakazi wote jumla.
Kwa pamoja tulikuwa pamoja ndani. Inawezekana kwa kufika 50 ama na 2 hapo.
Acha bana. 52.
Yeah, inawezekana.
Eh bwana.
52 au 48 49.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia tuko haraka haraka hapa kila mtu na madansa wake.
Ah, okay.
Leo madansa wanne na maana paka hapo tukijiji chikio cha madansa hapo.
Mimi sita.
Chukua maboko na sita. Kienda madansa wangu, kienda videographer watu kwenye wasafi.com kule nani, kuna watu wengi kidogo. Tumeongezeka, familia inaongezeka.
I say. Safi sana. Nao ni full time, yani wako mjengoni kila saa.
Kuna wale wanakuwa full time, kuna wengine wanakuwa positions zinabadilika tofauti tofauti. Kwa mfano kama tukifanya mazoezi ratiba tunapokezana.
Okay.
Kuna kwanza muda fulani mpaka muda fulani, muda fulani mpaka muda fulani, kwa sababu bado stage tunaitumia ni moja ile.
Ah. Okay, sawa. Na leo of course habari kubwa ni msanii mpya ambaye umetuletea. Anaitwa Lava Lava.
Yeah.
Jina lake linaandikwa Lava Lava.
Okay, yeah.
Linaunganishwa.
Unataka space kidogo?
Unataka space kidogo, au sio?
Yeah. Yeah.
Wasanii unao wangapi sasa hivi? Watano.
Waliokuwa wanatambulika wako wanatambulika kwa sasa watakuwa watano.
Ambao wako under WCB. Watano. Hivi unajua limit ya kwamba WCB haitaki kuwa na wasanii wanaozidi wangapi?
Kwa sasa hivi kwa kweli nafikiri sisi tunafanya kitu kimoja, kwa sababu pale unajua msanii yote anapotoka sio tu ni Diamond. Ni karibuni wasanii wote tunashiriki kufanya kila kitendo. Shiriki kitu inapotakiwa ndio kushuti, shiriki inapotakiwa ngoma itoke, kupitisha bwana Mavoko ngoma nasikia ile bwana na Diamond nao wanasemaje? Madem vipi wanapenda. Kwa kila mtu anahusika katika sekta tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana tunapoona hapa kuna wasanii fulani wenzetu wamekuja, wamefanya vizuri, wako katika line nzuri ambayo hata kitoka mwingine hawezi kuharibu, ndio tunapata nguvu. Kwa hiyo hatuwezi kusema na hatuwezi kusema chochote kwa ile, nafikiri sijui hapa kwa wenzangu.
Yaani wewe kama president unaona kabisa kwamba mimi yani haukuwa na lengo kwamba nataka wasanii 10 wa WCB basi.
Sasa unajua 10 hao wengi sana.
Kweli?
Ya 10 wengi sana. Sifikiri haiwezi kufika huko. Inawezekana labda tutafikia kwa mwisho, lakini nashindwa kusema mwisho kwa sababu nitakatisha ndoto za vijana wengi sana mtaani ambao pengine wanaamini kesho na kesho kutwa nao watakuwa WCB.
Ah, okay.
Kwa hiyo ina maana sisi tunachosema ni kwamba Support watatupa sisi, kama leo support ameweza kumpa Richi, ameweza kumpa Rayvanny, Diamond, Queen, Harmonize, ndio nguvu iliyofanya mpaka leo aingie Lava Lava. Ingekuwa tangia mwanzo tunahangaika sana mara kumi mtu kama Richi ambaye alikuwa ashatoka tayari. Kama kina Lea, kina Harmonize ndio ingekuwa tunahangaika nao bado, singekuja tena Lava Lava. Kwa hiyo maana support wanatupa sisi, inatupa nguvu ya kuchukua na mtaani, kwa sababu sisi tunachofanya sisi wote tumekulia kwenye umaskini na wote tunapambana na umaskini. Tunashikana wenyewe kwa wenyewe. Sasa nikushike ikiwa mimi bado sijashikiza, wewe uongo.
Lava Lava leo ndo siku yako kubwa. Ni habari kubwa sana, umetambulishwa na WCB.
Yeah. Yes.
Nataka nijue pia kwa sababu sijawahi kukutana na wewe, sijawahi kuongea na wewe.
Yeah, kweli.
Ilikuwaje mpaka kukutana na watu wa WCB? Ulipataje nafasi? Maana najua ni watu wengi wanatamani hiyo nafasi lakini hawaipati.
Yeah, katika harakati zangu za kutafuta riziki, kuzunguka huku na kule, nikapata rafiki yangu mmoja hivi ambaye ilitokea nafasi WCB, akanipigia simu akaniambia kuna chance huku imetolewa na Diamond, unaonaje ukaja kujoin huko Wasafi? Nini? Nikawasiliana naye, japo kweli kwa ngumu kidogo, kwa sababu kule tayari wakina Harmonize walikuwa tayari wako kule, na waza wale washikaji zangu nimewasona, afu na mimi naenda kujibana pale pale itakuwaje? Lakini jamaa kwa kuwa aliona mimi nahangaika muda mrefu, akanambia njoo, usikate tamaa, njoo. Njoo jaribu bahati yako, kwa sababu kila kitu kinawezekana, bado kuna siku za miaka itafika. Aliniforce sana mpaka kuja kweli, akaniambia. Mimi nikaona labda kuna heri itatokea. Basi nikakubali wito wake, akanipeleka mpaka Wasafi. Yeah, ndo mara kwanza nimefika WCB, nikasikilizwa, nikafuata taratibu mpaka leo niko hapa.
Mwaka gani?
Mwaka 2015.
Okay.
Yeah.
Bwana, long time kumbe.
Yeah.
Bana.
Yeah.
Ehe.
Yeah, mwaka 2015 nilivyoenda Wasafi, basi nikafuata taratibu ambazo zimewekwa pale Wasafi, kwamba msanii akija asikilizwe, pia atakuwepo pale kwa siku ambazo ataangaliwa nidhamu na vitu vingine. Lakini nikapewa chance ya kurekodi wimbo mmoja ambao ungenipa ticket, ambao umenipa ticket ya kuendelea kuangaliwa kama inawezekana kuna kitu chochote kitatokea. Niliporekodi wimbo nikawa nasubiri matokeo. Nasubiri kumuona bosi, bosi simuoni. Takriban mwaka mzima mimi sijakutana na Diamond WCB.
Acha bwana.
Yeah.
Ehe.
Basi nakaa nauliza hata watu, bwana nakuaje bosi hata asikii kazi zangu? Watu oh, usijali nini nini na hivyo. Lakini kama wananieyusha kwa sababu mbona bosi ongei chochote, simuoni na nini. Basi kuna baadhi ya watu walikuwa wanifuata private wananiambia kila kitu kina wakati. Wewe subiri, subiri. Kila exam yako itafika. Basi nikawa nasubiri. Mwaka ulivyoisha wa kwanza, mwaka wa pili ndo kidogo nikaona kuna afueni imetokea. Kwa hiyo badala yake nikaanza kuona taratibu kuna vitu vinaanza kunikaribia, kwa sababu bosi kuna muda alifungua band akataka waimbaji.
Okay.
Kwa nikapata nafasi ya kuwa back vocal singer.
Okay.
Nikawa nasafiri naye huku na huku.
Ah, okay.
Yeah.
Ulikaa WCB mwaka mzima hujamuona Diamond Platnumz na wewe uko WCB.
Yeah, sijamuona.
Siku unamuona ilikuwaje?
Yeah, kabisa. Unajua Diamond bwana ukimuona mara ya kwanza kama jini katokea hivi.
Ehe.
Kwa hiyo unawaza vitu vingi. Kwanza kabisa atanichukuliaje au amenipa nafasi gani? Tangu anisikie, au labda kuna chochote kile ambacho ananiwazia. Kwa hiyo na yeye kwa sababu anajua ana mipaka yake ya kumfanya mpaka mtu amkaribie. Sasa picha ambayo unaiona kwa mara ya kwanza unaweza kuhisi kama hasikii chochote, hajai kusikia chochote kuhusiana na yeye, ukahisi kama dai inakuwaje, sijui mbona anionyeshe hata tabasamu nzuri. Haiza aka
Aja kupiga tabasamu.
anaweza kwa mambo vipi, fresh kando, basi unawaza dai itakuwaje, yeye anapita.
Anapita.
Basi ndio hivyo, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao wako karibu naye wanakupa moyo kwamba bosi sometimes anaweza akakuzungumzia, lakini sasa huwezi kuamini kutokana na mbona yeye haoneshi. Kwa hiyo navumilia navumilia mpaka mwisho wa siku imefikia hapo, nikaanza kusafiri naye, ndio at least unaweza na hivyo utasafiri naye kwa safari kama 5 4 hivi, bado unaona kabisa anakuona unamuitikia, lakini anakuzoom, unaona inakuwaje?
Yani hana mazoea na yeye, ana ukaribu.
Basi haina hana mazoea hayo. Lakini kwa sababu ya kunijenga, kuniangalia pia uvumilivu wangu, labda nimekuja kujaribu au imekuwaje. Kwa nikavumilia mpaka sasa hivi niko hapa.
Okay.
Yeah.
Unakumbuka kitu cha kwanza ambacho ulimwambia Diamond mara ya kwanza umemuona?
Mara ya kwanza mimi nazungumza na Diamond. Nakumbuka niliitwa studio, alikuwa Rayvanny, alikuwa Harmonize. Kuna jamaa akaniintroduce akaniambia bwana ule wimbo mbona usikiaga? Ni huyu hapa msanii mwenyewe. Akamwambia huyu safi, ndo kamaliza hapo. Ndo mara ya kwanza hiyo.
Okay.
Yeah.
Queen Darleen, uko fresh?
No, niko poa kabisa.
Naona bado unaangalia karatasi yako ya nyumba Masaki. Bado umeinuia sana.
Mm.
Kuna wewe ni first lady wa WCB.
No.
Kuna changamoto gani, kuna ugumu gani ambao unaopitia kama mwanamke peke yake WCB?
Changamoto ninayopata ni moja tu.
Kukaa na, unajua kuna muda unahitajika kukaa na wanawake wenzio mpige umbea. Kwa hiyo sasa hiyo inanishinda kwa sababu ni mwanamke peke yangu katika timu nzima, lakini wanajaribu kuniendo kwamba nikiwa naombea, nikiwaita na wao wenyewe wananiitikia na tunapiga jingi vizuri tu. Kwa hiyo sina changamoto ni kubwa zaidi ya hiyo, kwa sababu kila kitu unachokipata alafu labda si changamoto. Yani hiyo ni nafasi ya kujidai kwamba nadeka sana kwao sana. Yani napitiliza kwa sababu naona wao ndo kama baba zangu, kwa sababu sijapata malezi ya baba, kwa hiyo wao ndo kama baba zangu nawadekea na nini. Nafikiri hiyo changamoto ambayo inaonicost mimi ya kudeka tu kwao.
Okay. Sawa sawa. Na in general unaonaje maisha yako ya mziki ndani ya WCB mpaka sasa hivi?
Oh, iko faa sana tena kwa upande wangu mimi, kwa sababu natengenezwa vitu kwa malengo, nafanywa vitu kimalengo zaidi. Hakuna papara ya kazi, hakuna kutaka kutamani kufanya vitu vikubwa zaidi. Ukitaka kufanya kitu kikubwa zaidi unaambia usiende hivi. Subiria kuna wakati wako utafika hivi na hivi na hivi. Unapewa malengo makubwa zaidi, kwa hiyo inabidi kusema, kumbe hata mimi ni mjinga naongea vitu ambavyo havina maana. Kwa hiyo muda mwingine inabidi unakuwa unatulia tu. Ukiwa na jambo lako inakuwa ni rahisi, unalipeleka kwenye uongozi na wenyewe wanakupa ushauri mkubwa zaidi.
Okay. Bwana, hivi mkirekodi studio, huwaga kuna masharti gani ama kuna vigezo gani ambavyo ni lazima mmoja avifanye kwenye kabla ya kutoa ngoma? Like kama mtu akiwa anarekodi mnakuwa wote, mnasaidiana wote ama?
Unaweza ukawa umerekodi kwenye studio yoyote kwa sababu sisi tunaruhusiwa kurekodi studio yoyote. So unaweza ukawa umerekodi nje, ikaletwa nyimbo pale, wakasikilizishwa watu wote kwa sababu kuna watu wabishi yani.
Okay.
WCB kuna watu wabishi.
Ambao kama nani?
Wa kwanza wewe.
Mimi nitajielezea ndio, lakini kuna watu wabishi kwamba kama mimi kwa side yangu mimi napenda Mr. Konzi yani. Kile anaotoka we Konzi alafu iwe kwenye vina. Yani mizani iwe imekaa sawa. Chibu yuko hivyo hivyo lakini ana utofauti wangu na yani tofauti kidogo na mimi. Yana vitu fulani unajua ana lazima mada yako yaielewe. Ray yuko tofauti na kitu fulani kidogo tuna sisi, lakini anapiga anataja sana vifaa kwenye nyimbo zake ndo. Kwa hiyo tuna pale mtu anaweza akasema WCB wana muziki wa aina moja, lakini si kweli. Kila mtu ana kitu chake, ila wana muziki ni arrangement bro. Yaani arrangement ndio itafanya muziki mtu asikilize. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaweza kama umefanya huko lakini nyimbo ikawa haiko katika arrangement nzuri, wakaleta nyumbani pale watu wakaifumua fumua, wote tunapeana mawazo ya. Yeah.
Okay, sawa sawa. Rayvanny.
Yeah.
Mzee mwenyewe wa BET. Bwana hongera sana.
Cheko gani umecheka?
Asante sana.
Eh?
Asante sana.
Eti Diamond anauliza cheko gani unacheka?
Tupe chakula BT. Tupe chakula BT.
Eh?
Acha bwana.
Hivi sasa hivi Rayvanny anawaringishia sana eh?
Hakika.
Sio mauzi huyo.
Eh? Eh?
Amna.
Anakwambia mwaka huu wake.
Ah, bwana.
Anakwambia mwaka wake kwanza ana mtoto, pili kaingia BT.
Hamna bwana.
Tunashukuru bwana.
Katoka Europe kapiga
Na kashinda Rolls Royce leo.
Na leo ndo kapata hiyo gari.
Mtoto wake kapatikana kipindi yuko nje ya nchi.
Yeah.
Tutajuta leo.
Jana kati nazaliwa nilikuwa niko Europe.
Niko Europe nafikiri.
No, I was in Sweden, I remember.
Ah. Bwana hongera sana by the way, umekuwa baba nini na nini.
Yeah, asante sana.
Sawa sawa. Yeah, of course, neema ya WCB imekuwaje kwako toka umeingia?
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ndo naamini anayetengeneza njia zote zifanikiwe. Pili nashukuru uongozi mzima wa WCB sana. Naweza kusema namshukuru sana Diamond kwa sababu ni mtu ambaye katika kazi zangu nyingi ninazofanya yeye anakuwa yuko jirani na mimi. Ukiangalia kuanzia kwetu kwenye video, ideas nyingi ambazo unaziona kwenye video zangu ni yeye mwenyewe anakuwa anazitoa. Pia kwenye nyimbo zangu anatoa hiki weka hiki, ni yeye anakuwa anatoa. Kwa hiyo mimi namshukuru sana mpaka hapa nilipofika. Lakini pia nachoweza kusema naweza nikawashukuru sana mashabiki ambao ndo wamenifanya mimi kuwa Rayvanny mpaka hapa nilipofika. Nuru imekuwa kubwa sana, naweza kusema, yani mafanikio yamekuwa makubwa sana ambayo mwenyewe nilikuwa sitegemei yani. Nikipiga mahesabu nimetoka mwezi wa 3 mwaka 2016. Kwa sasa hivi nina mwaka kama na miezi. Like yeah, na miezi miwili. So nishakuwa nominated kwenye BET, nimekuwa nominated MTV, nominated kwenye African Entertainment Awards. Kama hivi nimeenda Coke Studio. Yaani naona vitu ambavyo nilikuwa naviona vikubwa labda vitani take time mpaka kuja kuvifanya na vimekuwa ndani ya muda mfupi. Sio eti kwa sababu eti mimi naimba sana, hapana. Ni kwa support kubwa ambayo uongozi wangu unanipa na pia mafans wamenipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo mimi nashukuru sana yani. Sana. Yeah.
Sawa sawa. Hivi ulikaa muda gani kabla ya kutoka, yani kuachiwa rasmi WCB? Benchi ulikuwepo kwa nyuma yani behind the scene.
WCB sikukaa sana.
Kweli.
Kama Miezi 6 mwaka.
Ndio ukatusuliwa.
Yeah.
Okay. Bana, hivi wimbo wa kundi vipi Diamond? Unajua tukiangalia kama sio kina Young Money, sio kina Ruff Ryders nzizo, kina East Coast.
Tushafanya nyimbo ya kundi na tumewekea sema siku muda maalum wa kuitoa. Tunaogopa tusitoe miezi hii kabla ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu tutadaiwa deni lingine kabla mwaka kuisha. Tunavyojua Tanzania watataka nyingine. Kwa hiyo bora tuitoe mwisho, tukimaliza tukutane mwaka mwingine.
Kabisa.
Kwa sababu tunaamini kabisa ni nyimbo nzuri na ikitoka itakuwa kubwa sana. Sana.
Kabisa.
Yaani ni nyimbo ambayo unajua mshakuwa na kitu unajua kabisa kama hichi kitu ni dili. Yaani nyimbo ni kubwa sana. Kwanza watu wanataka kusikia watu wameimbaje. Imekuwaje, sisi video kila kitu kimemalizika tumekiweka tu ndani. Kwa hiyo na hapa nyinyi tulikuwa tunaangalia video moja hivi, tulikuwa tunatengeneza, tumepata idea nyingine nyimbo namna tukatengeneza nyingine.
Yeah, kabisa.
So itakuwepo, lakini hatupendi kuzoesha mara kwa mara kwa sababu tunapenda kila mtu atambulike yeye kama yeye na uwezo wake yeye kama yeye, kwa sababu tunaamini kila mtu ana uwezo mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo tukiweka makundi sana itafunga watu kuonyesha talenti zao, alafu hata riziki nazo zitajifunga.
Okay.
Yeah.
Na ni wote mmepita ndani.
Msanii mwingine bado hajatambulishwa.
Okay.
Kashafanya kazi ya nyimbo na kashashoot tayari. Kae kwamba tulie, wewe shoot kila kitu tulia. Kwa
Kwenye hiyo ngoma mpya.
msanii mpya hajatambulishwa bado, lakini kashaimba na kashashoot katulia.
Okay.
Na nyimbo kasha shoot.
Ana nyimbo yake tu itatoka, ikitoka ataka shaiti atamkuta nyimbo inatoka naye kashaimba.
Imetulia pia.
So we plan.
Safi sana. Hiyo nzuri sana. Kitu kingine pia, watu wengi wanadai kama wasanii wa hip hop hivi wanahitajika WCB, au wanatamani kuona wasanii wa hip hop kwenye combination ya WCB.
Unajua kitu kikubwa labda kwa nini sisi tunachokifanya sasa hivi, hata naona kidogo tunajitahidi kwa haraka haraka tujiongeze. Kwa sababu tunajaribu tutengeneze industry ambayo iwe na mafanikio. Mafanikio katika sekta ya kuuza nyimbo. Unajua tukitegemea tu katika show hatuwezi kufanikiwa malengo makubwa, kwa sababu hata wenzetu wa nje wanategemea katika kuuza nyimbo. Na ndio maana kama tumeanzisha Wasafi.com, lakini pia Wasafi.com ili iende lazima tukae vizuri na baadhi ya mitandao ili waweke namna nzuri, situchaji hela nyingi sana ili wasanii wapate riziki zao. Kwa msingi tunamalizia kwa sababu nyimbo kama za hip hop soko kidogo lina challenge kidogo, lakini sio kama vitu vipendi, vitu vinapendwa, na ndio maana nyimbo za hip hop kwenye show ndo zinakalisha kuliko nyimbo yote. Yaani wewe imba hii tunavyoweza, kina kija mtu wa hip hop anaweza kama mtoto mdogo tu akakubidua kwenye show. Kwa hiyo tunajaribu kuzitengenezea mazingira ambayo ikitoka basi ziwe za manufaa wasanii hip hop afanikiwe kama zinafanikiwa sisi watu wa Bongo Flava, kwa sababu tunaamini wote tunapendwa na watu wale wale na tunathaminiwa vile vile. So na tutarajia labda vitu tofauti na hip hop tutakayofanya. Sisi tutajaribu kutengeneza hip hop fani ambayo pengine Watanzania wanaitaka. Tutatumia hip hop yetu hii ya kisi, tutai modernize tunavyojua sisi pasipo kukiuka miko yote ya hip hop, lakini kuiwekea vitu fulani itasababisha iuzike kiurahisi.
Okay.
Yeah.
So mpango wa WCB kuwa na wana hip hop upo?
Upo.
Eh?
Ya upo, na usishangae na ifuatana kwa maana hip hop. Yote vinawezekana tu.
Acha bana.
Ya ipo, ndio watu wanasema tutajaribu kuweka, unajua dakika mwisho ukisema tu kama leo tumeungana na Lava Lava, alafu akatoka kuna katu nyimbo zake zinapigwa kila siku, afu akaenda kwa anashinda hata kuacha hela unga kidogo, tuonekana banyia ni wezi dhuluma wanatumia. Kwa lazima tunaogopa, tunataka kutengeneza misingi ambayo mtu kule anavyosikika at least hata 10% basi ya pato lake ile linalopatikana lione. So unaita 100% unapata 0% kabisa. Kwa hiyo ndio kitu ambacho tunapigania, kwa sababu tunajua Mwenyezi Mungu atubariki watu wanaotusupport sana. Na sisi tukifanya kitu hata kidogo watu wanakipokea kwa ukubwa na kinakuwa kikubwa. Sio tukamchukua mtu akaonekana ni mkubwa sana kuliko pato lake, familia yake akaona kama tumeleta dhuluma.
Okay.
Kasikia tena licha.
Okay.
Mavoko kwa hela atakuwa ni Rayvanny, itakuwa ni tatizo.
Hivi Young Killer vipi hizo za habari zake za kuchukulia WCB?
Ni ngumu kuizungumzia chochote kwa sasa hivi, lakini Young Killer ni mmoja wa wasanii ambao mimi nawapenda sana sana, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza anaandika sana na ni mtu ambaye masikia Mungu ametokea zake Mwanza huko hapa na haso, ushaelewa, na ana discipline sana sana, anajua akiwa kwenye kazi, anajua yani ni mtu mmoja ana nidhamu sana. Kwa hiyo kwa chochote mimi namchukua ni kama let's say kama mdogo wangu, namuona kama ni mwanafamilia yangu. Kwa chochote ambacho nahisi naweza nikamwekea mezani, napendaga nimwekee. Chochote ambacho kikija kitu naonaga hivyo. Ya na nafikiri siku kuna project nyingi zitazokuja tu pengine unaweza kumsikia kuna Young Killer. Kwa vitu vingi sana, kwa kama nilivyosema tutajaribu kuishape kwanza industry ili vingine vifuate.
Okay. Na unajua watu wakisikia WCB, vijana ambao wako mtaani, vijana ambao wana hustle wanatafuta, wanapata picha ni kwamba okay, WCB ni vijana wanang'aa na nini, lakini wanapewa mshahara kila mwezi.
Kuna ni mshahara kila mwezi ama mshahara kulingana na wewe ulivyofanya kazi?
Na WCB system ilivyo, kila msanii ana contract ya percentage au asilimia kulingana na kila pato analoingiza.
Oh, okay.
Kila msanii wote wa WCB kwanza, kila pato anaingia hata shilingi moja anaijua.
Sawa.
Hakuna kufichana, hakuna kuwekana nyuma panza. Kila mtu anaijua. Kwa sababu gani? Hiyo inasaidia kumfanya msanii ajitume zaidi, awe mbunifu, hata akeshi aone sababu ya kukesha. Ili aone inamfanya kesho na kesho kutwa kusio kuna maneno kama huko kazulumiwa ukafanya nini, hamna. Na ndio maana kabla ya kuanza kufanya kazi na watu tunakuwa na vikao na familia zao kabisa, wazazi wao, tunakaa wazazi wao na wazazi wetu sisi kama jamaa, sisi watoto wetu tunakufanya hichi na hichi na hichi.
Ah, okay.
Tunaomba mtuombee hivi na hivi kwa sababu najua mambo haya yanakuwa kuna vishawishi vingi, kuna husda nyingi. Kwa hiyo tunaweka na wazi sisi tumekubaliana yetu, sisi watoto ndio tumekubaliana hivi. Kwa hiyo kama wazazi tuongozeni, je, mnaonaje tupo sawa au kuna kitu chochote? Basi wazazi wakifikia pale vizuri bana, baba ikeni hivi. Tushakubaliana mama, tunapoondoka kila mtu anajua kabisa kama ikipigwa simu ya shilingi moja hela yangu ni kiasi fulani. Ikiingia milioni 500 kwa hela yangu kiasi fulani. Nikikosa pasenti yangu ya kukosa ni fulani.
Kwa hiyo ni kufanya kazi kupata kulingana na wewe unavyofanya pia kazi kwa kujituma. Bana, hiyo.
Na ndio maana kila mtu anahangaika na speed. Unaona kama sasa hivi Harmonize yuko South Africa anakimbilia pasenti yake ujue huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Bana, tukiachia pale WCB tutarudi baadaye kidogo. Ushindi wa Drake kwa tuzo 13 kwa usiku mmoja kwenye tuzo za Billboard 2017. Umekujaje kwenu?
Kwa mimi ni kitu kikubwa sana sana, alafu kinaleta tofauti. Unajua sometimes kumekuwa kuna tabia mtu anafanya vizuri alafu watu wanaona ukimpa zuri watu watamind. Kafanya vizuri na kesho fanya vizuri. Kwa hiyo hiyo pia inataka siku nyingine fundisho kwa tuzo zote zinazotokea East Africa kwetu. Kama mtu kastahili kufanya kitu kizuri apate kitu kizuri. Na kwanza mimi nilipoona kiukweli nikaona hiyo ameedit, nilijua hivyo. Lakini nikaona mitandao ilikuwa serious na post mingi, nikaona hii ni kweli.
Sawa, mimi nataka kila mmoja aniambie experience yake. Ugumu wa muziki au ugumu wa Bongo Flava kwenye kipindi hiki ambacho siasa ilivuma kinoma noma. Yaani siasa ilikuwa top of everything. Kwako wewe ilikuwaje yani? Yaani kwenye kupromote ngoma zako, kwenye mawazo jinsi ya kutoka, kwenye kutengeneza kiki kubwa zaidi ya siasa. Kwako ilikuwa ngumu?
Kwa upande wangu mimi haikuwa ngumu kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatoa kijuso na imesogea vizuri sana. Kwa hiyo wakati wao wanashambuliana, mimi naandika tu madongo ya vijuso na nini kama nalenga wao. Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa nazidi kwenda zaidi. Yeah.
By the way, ile Kijuso iliingia kwenye headlines na Vanessa Mdee hapo katikati. Ukweli ni upi kutoka kwako?
Anaweza akazungumza hilo swala, yeah.
Ray.
Kijuso ni ngoma ambayo nilifanya na Vanessa na ilikuwa ngoma yangu.
Ilifanywa na Vanessa.
Nilifanya mimi na Vanessa.
Ah, okay.
Yeah. Lakini by the time na record naye akaniambia kwamba Ray, mimi naona hii idea kama haini fit. Vipi tukitafuta idea nyingine? Kwa mimi nikawa naanza kuumiza kichwa kama da, idea gani itakuwa nyingine itafaa. Basi tukawa tumemaliza fresh akaondoka, lakini bado kwenye kichwa changu mimi nikabaki na kwamba da, sasa ile nyimbo unaweza ukasema unaitoa afu mwenyewe hajakuwa nayo, yani moyoni mwake hajaridhia. Lakini kipindi namwambia Liza play ngoma, kaja Dalini, nikaona na idea za vitu vingine vikali zaidi kwenye nyimbo. Ah, hii ngoma kali sana. Nikaona kama Dalini kaipenda, kwa anaweza kafanya kitu kizuri zaidi. Kwa ikabidi tutoe verse za Vanessa Mdee, Dalini akaongezea vitu vyake kwenye verse zake. Kwa nikaona nyimbo alivyoifanya kaifanya vizuri zaidi kiasi cha kwamba naona kabisa kwamba sikutegemea kama Dalini atafanya hivi. Mimi nikamshauri, nikaongea na Bigi, nikasema Bigi, unaonaje nyimbo iwe ya Dalini tu? Kwa sababu nyimbo alichofanya ameitendea haki, naona kama inamfit kwaya kwake. Mimi hayo amenishirikisha kweli na akasema ni kitu kizuri. So ilikuwa kama hivyo.
Sawa sawa. Upepo wa siasa kwako ulikuwaje?
Upepo wa siasa kiukweli sio kwangu tu. Unaweza kusema uli affect masuala ya muziki kwa sababu watu wote walikuwa wana concentrate na mambo ya siasa na wote walikuwa na deal na vitu vya siasa. Ili affect kwamba mtu huwezi kusema utatoa ngoma yako watu watasikiliza, watafanya kitu chako watasikiliza. Katika hili siwezi kusema mimi ni affect vipi, lakini tu naweza nikatoa ushauri mdogo mdogo tu kwamba ifike time, sina mamlaka hayo kusema tena anajua na nani dogo anaongea hivyo, lakini point yangu tu, ifike time sanaa yetu pia na yenyewe ipewe nafasi, iheshimike, yani katika mazingira gani, kwamba unajua kuna watu wengine wana familia zao, ndugu zao, watu wanategemea sanaa. Na ukiangalia kwenye nchi yetu ukikompare vitu vingine, labda nikisema taaluma zingine na mziki, mziki umechukuliwa kama ni kitu fulani tu ambacho cha burudani vijana wetu bana, lakini hakijachukuliwa kama kitu fulani serious ambacho kwenye nchi za wenzetu na wanatupita hapo. Yani Kuna userious fulani ambao mimi naonaga kwetu haupo, kwa sababu nime experience hichi kitu. Nitaka kushoot video, naenda sehemu naongea mtu location, location hamna unachofanyia, lakini mtu anakuambia kushoot hapa hatuwezi, hakufanya hiki hatuwezi. Niko Denmark, kuna sehemu nataka ni shoot drop ya kuongea tu, bana nataka kuwepo. Kuna mzee kakaa na familia yake, mzungu kakaa na familia yake. Yule promoter akaenda kaongea naye. Eh bana, sorry, tunataka tufanye hapa interview. Wamepisha familia nzima. Msanii, tupige naye picha. Yaani unaona kabisa watu wana appreciate. Lakini hapa kuna ile wewe. Hebu watu waache kwanza wasanii bana, tu discuss mambo ya siasa. Unajua zile. Yaani kwa hiyo ifike time na tusipoangalia kweli sanaa yetu inaweza kushangaa imefika imekufa. Kwa sababu iliumbishwa na upepo wa siasa. Ni vitu hivi vidogo tu, lakini sanaa yote naona kama upepo wote uliumba. Sio kwangu tu, kwa wote. Sasa tusipoangalia na tusipoupa umakini sanaa yetu tukachukulia baridi, watu wengi familia nyingi zitapata tabu, hatuwezi tukafika tunapotaka. Ili affect kwa kweli.
Na siku moja ni rahisi kwako kuja kufanya ngoma ya siasa?
Unajua kuna vitu vingine ambavyo vya kiserikali vimekaa, sio vitu ambavyo umevisomea, sio taaluma yako. Yeah. Kwa mtu ukikiongea kitu ujue kabisa una uwezo wa kukiexplain vizuri. Kwa upande wangu sio mtaalamu sana kwenye siasa. Nitaimba vitu vinavyoweza kijuso, sijui kwetu, ndio vitu vyangu.
Lakini kampeni zikija unapiga fresh.
Kampeni. Kampeni swala lote linaeleweka hilo. Kila mtu ana uhuru wa kumchagua kiongozi anayemtaka. Sasa jamani, naona kabisa kumsifia tu Dalini kama anatufaa. Hiyo sinapita nayo hiyo.
Eh bana, Lava Lava.
Naam.
Tuko na wewe. Ngoma yako leo ambayo umedrop kwenye radio ni ngoma gani?
Yeah. Yeah, inaitwa Tuachane.
Tuachane.
Yeah.
Bana, kwa sababu mimi sijaisikia kusema kweli na ningependa nipate acapella hapa.
Yo.
Ukitisha watu wanaruhusiwa kukupigia makofi, wakushangilie. Na watu wanaojua hiyo ngoma wanaruhusiwa kuimba na wewe.
Okay.
Kidogo tu kama sekunde 40.
Kama imeshindikana kunirudia isiwe tabu, usiufosi moyo kupenda usipostahili. Yani ni kung'ang'ania, nshachoka kwe kwa sabu, siwezio na mapenzi ni shaghairi, tena niko tayari vipigwe vinubi kengere kwa sherehe, kinaga ubaga mbele ya umati tuachane, na kama hautojali tuite waumini mapadri na mashe, yaishe labda sa kwa nini tutesane? Kweli wewe ndo nikupendae, ila unanipa ghadhabu jina, tusitoane nyongo. Na kama umenichoka niache kistaarabu jina, usinipe chongo. Yeah. Mwili umebaki kongoro, nyama sina ni mifupa, naiona ndomboro kabisa, siwezi furukuta penzi kiporo limesha china linanuka, uishi kokoro purukushani kutwa kucha, yeah.
Kongolo penzi kiporo uishi kokoro
Bora tuachane.
tuachane.
Bana. Hapo kama kwaya hapo mwishoni mmetisha. Eh bana, so kwa ufupi tu, ulisoma Dar es Salaam?
Yeah, soma Dar es Salaam.
Wapi?
Makongo.
Makongo High School.
Yeah.
Mpaka 6.
Mpaka form 4.
Aha.
Yeah.
Na baada ya hapo ulimaliza mwaka gani?
Baada mwaka 2011.
Ah, okay.
Yeah.
Kumbe juzi tu.
Yeah, juzi juzi.
Ehe.
Yeah.
Ehe.
Baada hapo nikaendelea na muziki kwa sababu muziki kidogo unajua unapoingia kufanya unachanganya hata familia nao, familia unapishana nayo kidogo. Familia inataka hivi, wewe muziki unakuchanganya hivi. Kwa nikaingia kwenye mambo ya muziki mpaka leo.
Okay.
Yeah.
Na uliwahi kupita wapi na wapi?
Nilipitia THT kwenda kujifunza muziki, nilisoma pale takriban miaka 5 nimekaa pale THT.
Ah. Ah, okay. Oh.
Yeah, nimechukua taaluma yangu pale ya muziki, nimejifunza. Yeah, baada yake nikaanza kutafuta kuingia sasa street kutafuta management. Nawashukuru sana THT wamenisaidia kujua vitu vingi, lakini kama unavyojua THT unapokuwepo kuna muziki huwa unafanyika zaidi. Kwa hiyo baada ya kuwa Wasafi nilikuta kuna aina nyingine ya muziki inabidi niufanye. Sasa ilikuwa ni vigumu kwa sababu ukishakuwa umezoea muziki wa aina fulani alafu kubadilika kwenda muziki wa aina fulani kidogo inakupa tabu, lakini kutokana na uongozi kwa makini walipa maelekezo, fanya hivi fanya hivi fanya hivi fanya hivi, mpaka sasa hivi ndio niko hivi.
Okay.
Yeah.